Ziwa Tanganyika mkoani Kigoma magharibi mwa Tanzania limetoa ajira kwa watu zaidi ya milioni 10 kupitia mazao yake ikiwemo samaki na dagaa wanaotajwa kuwa bora zaidi kwa virutubisho. Wataalamu wanakadiria kuwa zaidi ya asilimia 30 ya dagaa wanaovuliwa katika ziwa hili hupotea kabla ya kumfikia mlaji, na hii inaanzia kwa mvuvi namna wanavyohifadhi baada ya kuvuliwa.
Inatakiwa tupate mbinu ya kuwezesha sisi tupate sehemu ya kuhifadhi chakula, mbinu tuvue vizuri, unaona zile mboga zikae kwenye hifadhi nzuri ambayo tukikaa hata mwezi hata au mashine ikiharibika.
Nafunga safari kwenda kushuhudia uvuaji na uhifadhi. Zoezi la utegaji nyavu linapokamilika, sasa ni kusubiri kiasi cha dagaa wanaoingia katika mtego, ijapokuwa kipindi hiki si msimu wake.
Baada ya zoezi la usiku kucha la kuwavutia samaki kwenye mtego, na hivi sasa kinachofanyika ni kuopoa samaki kutoka kwenye mtego. Zoezi hili litachukua takribani dakika 15 na si kazi rahisi.
Ni wazi bado kuna changamoto katika uhifadhi wa dagaa punde tu wanapovuliwa. Shirika la Chakula Duniani FAO linatekeleza mradi wa kuhakikisha bidhaa hiyo inabaki kwenye ubora hadi kumfikia mlaji.
Yaani samaki wengi wanapotea baada ya kuvuliwa kwa asilimia 40 mpaka 70. Na sisi Fish for ACP tunataka kwenda kuipunguza ile na kuhakikisha kwamba samaki wote wanaovuliwa wanachakatwa na wanatumika na wanapatikana katika kiwango kile kinachotakiwa binadamu wa kawaida ale. Yaani kwa maana kwamba wasiwe wameoza au wameharibika au hawafai kwa matumizi ya binadamu.
Kwa mujibu wa wizara inayoshughulikia masuala ya uvuvi Tanzania, inakadiria kuwa kati ya samaki wote waliovuliwa katika ziwa hili asilimia 63 ni dagaa. Hivyo kuna biashara kubwa katika mialo.
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu, biashara dagaa inanisaidia. Kwanza napata pesa ya kununua chakula cha familia. Nasomesha watoto.
Uvuvi unakuwa mchache kwa wale wananchi, tunakuwa tuna hali ngumu sana. Tunapokuwa na viwanda tunahifadhi dagaa. Tunapokuwa tunahifadhi dagaa sisi huwa tunapata mafanikio. Lakini kipindi tunakuwa tuna kiwanda tunakuwa tunapati mafanikio makubwa, kwa sababu jinsi ya kuhifadhi tunakosa, tutaanika, tutauza kwa bei ndogo, lakini tukiwa na kiwanda tutahifadhi, tutauza kwa bei kubwa.
Kinachosababisha dagaa kushuka thamani, cha kwanza ni jua, changamoto ya jua. Linapokosa jua, dagaa wanashuka sana bei, kuanzia shilingi 14,000, 13,000 mpaka shilingi 12,000 kwa kilo moja. Jua kama lipo, nauza shilingi 18,000, 19,000 mpaka 20,000 kilo moja.
Katika kipindi ambacho dagaa huvuliwa kwa uchache, biashara hii inaonekana kutikisika hata huko duniani. Baadhi ya wasafirishaji nje ya nchi wanasema kuna haja wawekezaji pamoja na serikali kuja pamoja na kufanya jambo la kuhakikisha kwamba biashara hii inafanyika katika msimu mzima wa mwaka.
Kama tukipata vifaa thabiti na imara na vya kisasa kwa kuhifadhia, tutahifadhi, kwa sababu dagaa kama dagaa ambalo kwa vizuri anza kukaa mwaka mzima kuweka kwenye cold room pasipo kuharibika.
Mkiwa kama wawekezaji katika sekta ya usafirishaji, nyinyi mmeshaiona hii kwamba ni changamoto. Je, mmechangamkia hiyo fursa?
Hilo lipo kwenye mchakato wetu.
Sawa. Hizi ni dagaa ambazo zimekauka kwa kiwango ambacho kinashauriwa na wataalamu wa masuala ya uvuvi na wataalamu wa masuala ya samaki. Hivyo ni rahisi dagaa hizi kukaa kwa muda mrefu na hata kwenye soko kuuzika kwa bei kubwa zaidi.
Kwa kuzingatia mkakati wa serikali wa kujenga uchumi wa viwanda, nazungumza na Wizara ya Uvuvi kutaka kujua mpango wa serikali na wadau wake uko wapi katika uwekezaji wa viwanda ili kustawisha biashara ya dagaa katika ziwa hilo ambalo ni la pili kwa ukubwa Afrika.
Hivi tunavyoongea sasa hivi kuna kiwanda cha kwanza. Wakati kwenye ziwa Victoria tuna viwanda kama 9 vya kuchakata samaki. Ziwa Tanganyika tulikuwa tuna kiwanda hata kimoja kikubwa cha kuchakata, vipo hivi vidogo vidogo. Lakini mwaka jana kuna mwekezaji ambaye amejenga kiwanda chake Sumbawanga, na hicho kiwanda kitafunguliwa hivi karibuni na Mheshimiwa Waziri. Na nani yake product zake kubwa ni dagaa alafu na migebuka, na anauza kwenye masoko ya Ulaya na Marekani. Wao wanabeba samaki wote, wana boti. Sio kwamba wavuvi hao watatakiwa wapeleke kiwandani.
Wao wana maboti yao ambayo yananunua samaki kwa wachakataji wote kuanzia kule tunakopakana na Burundi all the way mpaka tunakopakana na Zambia. Kwa hiyo haitakuwa tatizo, mvuvi atafikiwa pale alipo na wale watanunua ile malighafi kupeleka kiwandani kwao.
Wachambuzi wa masuala ya uchumi wanasema fedha nyingi zitaokolewa endapo hoja ya viwanda itatamalaki katika mkoa wa Kigoma. Kadhalika itapandisha kiwango cha wakazi mkoani humo kutumia zao hilo likiwa kwenye ubora badala ya kutumika kama chakula cha mifugo baada ya kuharibika.